Familia Kiseke 2023. Familia Kiseke 2023. Karibuni jioni hii ya leo. Leo tuna somo linalosema changamoto katika mahusiano. Hili somo lina sehemu ya kwanza, linachukua walio kwenye ndoa tayari. Kesho tunaenda kuiona ambao hawajaingia kwenye ndoa bado, ambayo kwa ni sehemu ya pili. Hii ni vizuri uweze kuelewa kwa sababu vinahusiana kwa karibu mno. Changamoto zinazowakuta wale ambao hawajaoa na kuolewa ni vizuri wakifahamu zinavyowakuta walioko katika ndoa. Na hii itakusaidia wewe unayetaka kuoa na kuolewa kujua unapitaje ili usizikuta hizo zilizoko mbele. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni walio kwenye ndoa tayari. Halafu kesho ni wale ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa. Na mmesikia hata swali la leo, kuna habari za mahari kwenye swali la leo limetajwa. Wanasema kama tukitoroshana je? Wakazungumza kwa nini vijana wanachelewa kuoa. Na mimi nikauliza swali, unajuaje wamechelewa? Kesho utakuja kuona changamoto katika mahusiano sehemu ya pili kesho. Lakini leo ni sehemu ya kwanza. Naomba usikilize vizuri na uweze kubarikiwa pamoja nami. Na kabla hatujaanza tupate sala. Mungu kutubali tena tuwe mbele zako, unene nasi neno lako. Tubariki sisi sote tulioko hapa na wanaotusikiliza kutokea mbali, ili mapenzi yako yakatimizwe kwa kila mmoja wetu unapotubariki katika jina la Yesu, amina. Kuna maeneo makubwa yafuatayo tutakayopaswa kuyapitia. Kwa nini Biblia, msomaji naomba ufungue katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 9. Hebu soma hapo Mhubiri sura ya 9 na mstari ule wa 9.
Anasema
Changamoto katika mahusiano.
uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye
Uishi kwa nini? Kwa furaha na mke umpendaye.
siku zote za maisha yako ya ubatili.
Siku ngapi uishi na yeye kwa furaha?
Zote.
Siku zote. Unajua wakati fulani ukisikiza Biblia unasema siku zote. Uishi naye kwa furaha? Ndio. Ishi kwa furaha na mke wako mpendaye siku ngapi?
Zote.
Na nani anaambiwa maneno hayo?
Mume,
Ni mwanamume. Ni mwanamume. Jana niliwagusia kitu cha pekee nikasema ya kwamba Mungu, ile kanuni tuliyoiona juzi kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, unaiona hiyo kanuni ikitembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Nataka niwaambie kitu cha pekee. Dunia hii ya sasa inajitahidi kubadilisha hali hiyo. Inajitahidi sana. Inataka kubadilisha utaratibu katika familia. Kwa hiyo kuna mashindano ya kiutawala ndani, ya kimamlaka. Lakini Mungu ameeleza aliumba wa kwanza kuumba alikuwa mwanaume. Na hiyo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8, na ikawekwa wazi kwenye Timotheo ya kwanza sura ya 2 ule mstari wa 13.
Wa kwanza kuumbwa ni mwanamume. Na kwenye Wakorinto akasema ndio maana mwanamume ni kichwa. Alikuwa anaturudisha kwenye sababu za kiumbaji. Sasa siku zote kukiwepo na mageuzano ya kutaka mwanamke awe kichwa, kinachotokea ni heshima ya mwanamke kuharibika kabisa na jamii kusikitisha sana. Na nataka niwaambie kitu kingine ili muweze kufahamu. Kuna lugha zinaendelea katika dunia yetu tunayoishi. Kuna kujaribiwa kusema hivi ya kwamba mwanamke ndiye kwa hakika ambaye ndiye anaweza kutunza jamii, kutunza taifa. Wengi hawaielewi vizuri hivyo, wanaiona lakini wanafikiri kama kuna ukweli fulani hivi. Na baadhi ya lugha ndio nasikia kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha nini? Au ninyi ndio hamusikii? Ni mimi tu ndiye nayesikia. Inasema ukimwelimisha mwanamke na ukimwelimisha mwanamume, ni kama umepoteza, umepata hasara. Lakini ngoja niwaambie kitu cha pekee, kama dunia yetu ingeelewa, bajeti kubwa ya kuelimisha ingeenda kwa mwanamume. Naomba mnisikize vizuri. Kama jamii, dunia ingeelewa, bajeti kubwa ya kuelimisha ingeenda kwa nani? Maana ndiye kichwa. Ukatili mwingi unaofanywa kwenye dunia hii ungeshuka kwa kiwango kikubwa kama mwanamume angeelimishwa. Ukielimisha ukamwacha mwanamume bado ni tatizo, na tutaendelea kupata shida kwa sababu uelewa wa dunia haufuati uelewa wa maandiko matakatifu, hauelewi. Hiyo ndio changamoto siku zote. Wangelielimisha wanaume, wangeisalimisha jamii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ndiye kichwa. Na hata wakati fulani kwa sehemu kubwa hii ndio unapaswa kufahamu. Kwa hiyo Mungu anazungumza, yuko wapi Adamu? Uko wapi? Ingawa anajua mwanamke yupo, anauliza mwanamume. Na hapa anasema ishi na mke wako mpendaye kwa furaha. Aambiwi mwanamke. Siku zake ngapi aishi naye kwa furaha? Zote. Na leo jamii hii imeendelea kusema ni wakati tu ule wafungate, wakati wa honeymoon ndio wanaonekana kuwa na furaha. Baada ya hapo hawaishi kwa furaha. Lakini Biblia inasema na inawataka wanaume waishi na wake zao kwa furaha. Na sio siku moja, wala sio miezi 6, wala sio miaka 8, siku zote za maisha yako. Malizia hilo fungu maana halijaisha. Sikiliza. Changamoto katika mahusiano. Hatujalimaliza hilo fungu. Soma.
Na Bwana anasema siku zote za ubatili wako,
Siku zote za maisha yako.
kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha,
Hiyo ni sehemu ya maisha ya mwanaume aliyeoa, kuishi na mke wake kwa furaha.
furaha, na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua.
Na taabu zote unazotaabika chini ya jua. Unaelewa anaposema taabu unazotaabikia chini ya jua? Unazielewa? Unazielewa? Shughuli zako za maisha, hizo kazi zote unazohangaika, unaamka asubuhi unaenda kufanya kazi, labda kazi zako unazifanya usiku ni za uvuvi au ni nini, hizo kazi zako zote unazofanya kazi ni kwa ajili ya kukusaidia kuishi na mkeo kwa furaha. Huyo ni mwanamume anaambiwa. Ikiwa mwanaume hutaishi na mke wako kwa furaha, Enda Wakolosai sura ya 3. Changamoto katika mahusiano, sehemu ya kwanza. Wakolosai sura ile ya 3, halafu some mstari wa 19. Kama hutaishi na mkeo kwa furaha, utaishije naye? Soma.
Ninyi waume, wapendeni wake zenu,
Naam. Wapendeni wake zenu,
msiwe na uchungu nao.
msiwe na uchungu nao. Kama huwezi kuishi naye kwa furaha, unaishi naye kwa uchungu. Sasa mtu anasema, Pastor, unajuaje unaishi naye kwa furaha ama kwa uchungu? Ngoja kidogo tu hapo. Unajuaje unaishi na mke wako kwa furaha ama kwa uchungu? Na kabla sijaingia kujibu hilo swali, kwa sababu tumeambiwa tuishi nao kwa furaha na siku zote za maisha yetu, katika tabu zote tunazozihangaikia. Tusipokuwa hivyo, Biblia inaeleza bado anasema wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Ngoja niwaambie kitu cha pekee. Katika kitabu kile cha Petro ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Changamoto katika mahusiano sehemu ya kwanza. Hebu soma Petro ya kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili.
Ninyi waume, Watu wakisikia akili wanasema ni akili gani za shule hizo au za nini? Sio akili ya shule. Unajua kuna aya kadhaa ambazo zinaelezea mtu mwenye akili. Akili manake ni maarifa ya neno la Bwana. Anasema kuishi na wake zetu tunahitaji kutumia maarifa ya neno lake. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Maana yake kwa mujibu wa maarifa ya neno la Bwana. Kwa nini anasema hivyo?
Na anasema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima,
Heshima Maana wanawake ni warithi pamoja nasi wa neema. Halafu msomaji,
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
kusudi kuomba kwenu wakina nani? Wanaume. Umeelewa anachokieleza? Anachoeleza ni hivi: hakuna sala ya mwanamume yeyote aliyeoa itakayokubalika mbele za Mungu ikiwa anaishi na mke wake vibaya. Anachosema ni nini? Maana sala ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, na kama mazungumzo kati ya mtu na Mungu yameharibika, anachosema ni kwamba Mungu hawezi kuhusiana na mwanamume aliyeoa ambaye hana uhusiano mzuri na mke wake. Naomba msikize vizuri hapa. Kila mwanamume aliyeoa, wakati fulani unajiuliza, unasema hivi watu wananionaje? Wakati fulani unasema naenda mbinguni ama siendi? Sikiliza, ni vizuri utafakari unavyoishi na mke wako. Ukiishi naye kwa jeuri, hakuna mbingu mwanaume huyo ataenda. Jana tulizungumza hivi, kwa sababu nafasi ya mwanaume kwenye ndoa ameaminiwa na Kristo ambaye ndio kichwa cha mwanamume. Na ndio maana mke anapomtii amesema amtii kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama kichwa akiishi kwa akili na mwenzi, anaishi naye kwa uchungu, akienda kuomba, akienda kufanya hiki na kile, mbingu haziwezi kumsikia kabisa. Nenda kwenye Malaki sura ile ya 2, angalia mstari wa 13 hadi 16. Uniambie pastor, hii sio tu Agano Jipya Petro anaandika hivi, mpaka Agano la Kale. Na Malaki ndio nabii wa mwisho katika Agano la Kale kabla ya kuja Yohana Mbatizaji, miaka 400 katikati hapo. Hebu nenda kwenye Malaki sura ya 2 mstari wa 13 hadi mstari wa 16, usikie anachokieleza.
Anasema tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi,
Anasema mnatenda haya, mnakuja kwenye ibada, mnamuomba Mungu mpaka kwa kulia.
kwa kulia na kwa kuugua.
Ndio.
Hata asiangalie tena hiyo dhabihu,
Mungu hataki kuangalia hata sadaka zenu.
wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
Hawezi kuridhia ibada yenu.
Lakini 14.
14.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini hao wanaume wanaokuja kwenye ibada wanauliza, wanasema kwa nini?
ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
Mungu ni shahidi kati ya wewe na mke. Sikiliza anachokieleza hiki. Mungu ni nani?
Ni shahidi.
Ni shahidi. Kwa nini? Soma usikie.
Asema uliyemtenda mambo ya hiana,
Unamtenda mke mambo ya hiana, lakini walikuwa wanafanya hivyo mambo ya hiana, lakini wamekazana kwenye ibada. Unajua hata hilo sasa hivi kwenye dunia ya sasa watu wanafanya hiana katika ndoa zao, halafu wanaonekana kuwa watu wa kidini. Wanafanya ibada, wanatoa matoleo, wanamsifu kwa nyimbo. Na Mungu aliwaambia hawa wanaume wenzetu, anasema sitawaridhia wala sitapokea kafara zenu. Kwa nini? Kwa sababu ya mnachotenda katika ndoa zenu. Na ninazungumza jambo hili ya kwamba Mungu hanaga kigeugeu. Hawezi kuwa rafiki wa mwanaume, lakini mwanaume huyu huyu anamtesa mke. Sasa ikiwa Mungu atakuwa rafiki yangu na mimi namtesa mke wangu, ni kusema hivi, Mungu na mimi tumeungana kumtesa mke wangu. Sasa ni wapi atakubali kitu cha namna hiyo? Wapi? Ni sawa na watu wanaosema huyu ni kaka yangu, kaka yangu huyu kwa kweli ananijali mno. Nimesema kaka yangu anafanyaje? Lakini wakati huo dada mtu anajivunia kaka yake, wakati huo mke ambaye ni wifi yake analia kwa sababu ya kaka yake. Sikiliza vizuri hapo. Sasa unajiuliza, kama huyu kaka mtu ni mwema, ameshindwaje kudhihirisha wema kwa mkewe? Ndio kusema ni wema upi ambao huku unatoa nuru, halafu huku wema unatoa giza? Ni wema gani huo? Mtu akinisifia akasema huyu ni mtu mwema, tunatazamia majirani waseme ni mtu mwema, kule kazini waseme ni mtu mwema, kanisani ni mtu mwema, nyumbani kwake ni mtu mwema. Sasa ikiwa mimi nitakuwa mwema tu pale ofisini, lakini nyumbani mimi sio mtu mwema, ama ni mtu mwema kwa ndugu yangu fulani, mjomba ama shangazi, eti kwa sababu walinisomesha wakanipeleka shule, kwa hiyo mimi ni mwema kwao, kwa hiyo ninalipa fadhila. Lakini kuna watu naofanya nao kazi chini yangu wanalia machozi. Kuna watu ambaye huyu ni mume wangu, lakini mume wangu analia machozi, lakini kule nani kama dada, nani kama shangazi? Yaani huko unashabikiwa mno, lakini mume huku anaona joto ni kali kabisa. Eti huo ndio watu wanaita wema, kumbe ni ubinafsi. Sikiliza ndugu zangu, mtu mwema ni mwema asubuhi, ni mwema mchana, ni mwema jioni, ni mwema usiku. Atakuwa mwema Mwanza na atakuwa mwema Tarime, atakuwa mwema Tabora, atakuwa mwema Dar es Salaam. Mtu mwema maana yake tabia yake ndivyo ilivyo. Hawezi kuwa mwema kwa kundi fulani la watu, kwenye ukoo wa kwetu, kwa watu wa hawa. Hiyo sio wema hata siku moja. Sasa ndio maana nasema ninyi mnakuja kwangu kwenye ibada, mnatoa na kafara ili muweze kusamehewa na kukubaliwa, lakini wenzi wenu, wake zenu wanalia machozi, mnawatenda mambo ya hiana. Hivi mnasubiri mimi kweli kweli, mimi Mungu niwakubali ninyi? Hatuwezi kabisa kufanya chochote Mungu akasikia. Akasemaje msomaji?
asema uliyemtenda mambo ya hiana,
Msimtende mke wako mambo ya hiana,
angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
mke wa agano lako.
15.
Naam.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Hakuna hata mwenye akili ndogo anaweza kufanya vitu kama hivyo. Huyu ni mwili wako, ni sehemu ya mwili, mwili mmoja na wewe, halafu namtenda mambo ya hiana. Naomba niwaambie kitu cha pekee. Sikiliza ndugu zangu, mchana huu wa leo. Ukitaka kujua huyu mwanaume ni mwema, hata kama wewe anakupatiaga 50,000, anakupa 1,000,000, sijui alikusaidia ukapata shule, alikusaidia ukapata ajira, usije ukampima kwa alichokufanyia ukamwita ni mwema. Huyo ni mbaguzi, ni mbaya mno. Kama hawezi kuwa mwema kwa mke wake, usije ukamwita mwema. Hakuna chochote, hakuna. Ndicho Mungu anachozungumza pale. Kwa hivyo mstari wa 16 akasemaje?
16 anasema, maana mimi nakuchukia kuachana.
Akasema kutendeana hiana kwa mkuelewa wa mbingu ni kuachana. Ngoja kidogo utasikia uweze kushangaa. Mungu anachukia kufanyaje?
Kuachana.
Kuachana. Komea tu hapo, atamalizia. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuona, ndio maana Petro anasema ikiwa hutakaa na mke wako kwa maarifa ya neno la Bwana, Mungu hatasikia sala. Sio yeye wa kwanza kuandika. Malaki, Mungu alimwambia, waambie hao wanaume wanaokuja ibada hawa, lakini wanafanya mambo ya hiana kwa wenzi wao, waambie mimi sitasikia, sitawakubali, kwa sababu mimi ni shahidi, ninaona wanachoyafanya katika ndoa zao. Sasa nataka kidogo nisogee kidogo. Tuko kwenye changamoto katika mahusiano sehemu ya kwanza, ambayo inataka kutishia ama inayodhihirisha kuna shida ya uhusiano wetu na Mungu. Na hivi nataka niweke wazi tu, kila mmoja aweze kuelewa, unajuaje unaishi na mke wako kwa furaha ama kwa uchungu. La kwanza katika jamii za wanadamu, nani kipaumbele chako? Nimesemaje? Katika jamii ya wanadamu, katika mahusiano, nani kipaumbele chako? Kama mme, kama mke. Kwa nini? Ile aya tunayosoma kwenye ile Mwanzo 2:24, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na nani? Na mwanamke, nao watakuwa mwili mngapi? Alichokuwa Yesu anasema hapo ni nini? Yeyote anayetaka kuingia kwenye ndoa atambue kipaumbele chake cha kwanza katika mahusiano ya kibinadamu. Acha ile mahusiano na Mungu, kwa sababu uhusiano kati yangu na Mungu ndio kitu cha kwanza, ndio kinachobeba mahusiano mengine haya yote. Sasa ukiacha ule uhusiano kati yetu na Mungu, ukaleta ile mahusiano ya kibinadamu, unapoingia kwenye ndoa, Mungu anasema hivi, acha wazazi. Tuko sawa? Tuko sawa? Ambatana na nani? Tuko sawa? Halafu muwe mwili. Unajua alichokisema ni nini? Anasema hivi, rekebisha vipaumbele. Nini anachokisema? Ukioa, kipaumbele katika mahusiano sio mzazi. Mnanisikiza vizuri? Sio nani? Lakini jambo la pili, ukishaingia kwenye ndoa, kipaumbele si mtoto. Kwa sababu kama mtoto na mzazi, unaona mtoto anaacha mzazi, mtoto ana uhusiano wa karibu na mzazi. Kwa hiyo anapoitaka kuoa anasema acha wewe, muache mzazi. Hii ni kusema hivi, uhusiano kati ya mtoto na mzazi, mtoto na mzazi, mzazi na mtoto, ambao ni hicho hicho, vinatakiwa visichukue kipaumbele katika mahusiano. Na unajua huyu ndiye aliyesema waheshimu baba yako na nani? Na mama yako, siku zako zipate kuwa katika nchi upewayo na nani? Mungu anaposema waache wazazi, hajaseme watukane. Anasema waheshimu bado. Lakini anachosema kuwaacha ni nini? Maana yake anachotamka ni kwamba kipaumbele cha mahusiano Atabaki mwenzi na sio mzazi ama mtoto. Jana nilizungumza kwamba kuna kina mama siku hizi anakitaka nyumbani kwake, anamwambia ngoja niende nyumbani nikaone watoto wangu wameteseka. Hawasemi mume wangu amefanyaje? Hivi umegundua watu wakishazaa wanahamisha kipaumbele kutoka kwa mwenzi kinaenda kwa Ingelikuwa ni lugha ya biashara, unahamishaje kipaumbele kwenye mtaji unapeleka kwenye faida? Tungetumia lugha ya biashara. Na ndio maana wale ambao ndoa zinapata shida kwa sababu hawajapata watoto, waliingia kwenye ndoa, kipaumbele hakikuwa mwenzi, kilikuwa kwenye watoto. Na hiki ndicho kinachozungumzwa pale. Acha wazazi, manake rekebisha kipau. Kipi? Acha wazazi. Ina maana mahusiano yako na wanadamu wenzako, ukioa, ukiolewa, yote hao wengine wanatoka. Waimbaji wa kwaya wenzako watoe, walimu wa idara fulani watoe, watumishi wenzangu kazini watoe, sijui ni babu na bibi watoe. Nisikize ndugu zangu wapendwa, ukiwaruhusu hao umeruhusu changamoto. Na unajuaje wazazi umewatoa ama hujawatoa? Unajua Mungu anapozungumzia wazazi waachwe, maana yake shangazi, mjomba, baba mdogo, shangazi huyo, sijui dada, kaka, hao wote rusha nyuma. Rusha huko. Rusha. Toa. Yaani lazima upangue, empty yourself. Hao watu wabwage kutoka kwenye ile ndoo ya moyo wako. Ni kama ungechukua maji kwenye ndoo, mimina. Toa, mimina. Chukua kikombe tena toa. Kaka mtu, shangazi, mjomba, yaani hao wote ukishasikia Mungu anasema baba na mama, pangua hao. Maana yake wengine hao wataisoma namba. Na usipoelewa ni kweli. Sasa uniambie, kama baba na mama wameambiwa hivyo, waliokutunza, waliohangaika na wewe, ambao ndio kwao Mungu aliruhusu upatikane duniani, ikiwa hao Mungu amesema waache, kuna anayebaki? Kuna anayebaki? Tuseme tu kweli, nani amebaki hapo? Hakuna aliyebaki. Ukiona wazazi wamekula kadi ya njano, hao wengine ni nyekundu tupu. Ni kweli alikusomesha, ni kweli ndiye aliyekuwa kama baba, lakini lazima ujue utampa heshima yake kama dada, heshima yake kama kaka, heshima yake kama baba mdogo. Lakini katika kuolewa wewe na kuoa, hawapaswi kuingia kati ya mke wako na mume wako. Ukisahau, umeiruhusu changamoto. Na unajuaje hao watu umewatoa? Angalia, ikiwa maamuzi yako kati yako na mke ni yale waliokuambia wao na ndio unafanyia kazi, haujawatoa. Kama wana mawazo yoyote mazuri, shirikisha nani? Mke wako. Dalili nyingine ya kusaidia ujue kama umeshawapangua, ukiona, nisikize tu vizuri, ukiona mambo yanayohusu wewe na mume wako, wewe na mke wako, unayafanya ama unayasema kwa wazazi, kaka na mjomba, lakini mume wako ama mke wako huwezi mwambia, ila yanahusu familia yenu, ujue hujawatoa. Yale ambayo ni siri kati yako na Mungu, hayo ni wewe na Mungu, lakini yanahusu familia yenu. Unaweza ukamwambia baba, unaweza ukamwambia mama mzazi, lakini yanahusu ndoa yenu, yanahusu familia yenu. Huenda ni biashara, huenda ni kujenga nyumba, huenda ni kununua nyama, lakini mke hawezi jua, mtoto nani hawezi kujua, nyumbani huwezi, mke wako hawezi jua, mume wako hawezi jua, ila hao ndugu zako wanajua kila kitu. Ujue hivi umefurikisha ndoa.
Na wazazi mlioko hapa, msitake kujua kila kitu watoto wenu wanachokifanya. Hangaikia ya mke wako na mume wako. Mnanisikia? Kuna wazazi wanataka wajue kila kitu. Una hoteli mpaka naye aambiwe. Sasa wewe ni nini jamani? Unataka kutawala nchi ya Tanzania na Kenya? Hautosheki kweli na nchi yako? Wazazi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, ukitaka kujua kuna shida ni hiyo. Hao wazazi hao, ukiona hela ya matumizi inakufikia kutokea kwa mama mkwe, usihangaike. Walitufundisha waache wazazi. Huyo usimpe ngonjera, atakupiga makofi. Wewe jua tu kwamba hapa nina Idi Amin dada. Basi. Ambaye bado ameoa lakini mama yake. Ndio maana nawaambia hizi lugha za kusema nani kama mama ni kushindwa kwenye ndoa na mtu anajificha kwa upande wa mzazi. Ni kauli za walioshindwa kwenye ndoa. Naomba msikize vizuri, kwa sababu mtu mzima aliyeingia kwenye ndoa ana mke, ana mume, alafu anasema nani kama baba, nani kama mama, unajua huyu hazijatimia. Mnanisikia? Lakini wangelikuwa Mungu kwenye mtu aliingia kwenye ndoa, baba amewekeza kwako, amewekeza tabia, mama amewekeza kwako, amewekeza tabia, wamekujali, wanakutunza mno. Lakini hivi unaweza ukasema nani kama mme, nani kama mke? Na ngoja niwaambie siri, ukisikia mwanamke anasema, nikwambie akina dada, wanaume hawaaminiki. Unajua anachosema ni nini? Anasema hivi, simuamini mume wangu. Wewe jiongeze tu. Kama mume wake angelikuwa anaaminika, angewaambia hivi, ni kweli wako wanaume wasio waaminifu, ila wapo pia wa hapo. Hataki kukwambia. Lakini anasema mtu asikudanganye, hakuna wanaume waaminifu. Wewe kama una akili ni kusema hivi, mume wake si mwaminifu. Na akisema hivyo, maana yake ni kwamba wa kwanza mwanaume ambaye sio mwaminifu ni baba yake. Ndiye mwanaume wa kwanza kwao. Na kwa nini anajua wanaume wote sio waaminifu? Maana ameona hivyo kutoka kwa mama. Mama yake analalamika uaminifu wa nani? Kwa hiyo alipoolewa naye akakutana na yule mwingine. Kwa hiyo mwisho akasema wanaume hawa, mwanaume wa kwanza ambaye sio mwaminifu baba yake, mwanaume wa pili ni. Na ndio maana baba ni muhimu mno. Baba akiwa mwaminifu, atakapoingia kwenye upande wa wanaotaka kuingia kwenye ndoa, ukichemsha mwanamume wa kukuoa kama sio mwaminifu ataathiri watoto. Maana kama ameolewa na mwanaume bahati mbaya akawa sio mwaminifu, anaangalau baba yake ambaye ni miongoni mwa wanaume watu gani? Ndio maana sikia mtoto anasema Mungu anisaidie, anamwambia hata mama yake nipate mwanaume kama baba. Ni kwa sababu ameona baba yake. Sasa baba naye anapiga chenga, anakutana mwanaume naye anapiga nini? Mwisho anasema hakuna mwaminifu, hakuna hata. Ukiona yani ujue ni maana yake wa kwanza baba yake. Na kama anasema wanaume nao anasema wanawake hao siwaamini, wa kwanza ambaye haaminiwi ni nani? Mama yake. Kwa hiyo anasema wanawake hawa ovyo kabisa. Unamuuliza wewe ulizaliwa na nani? Una mama? Kwa hiyo mama yako na yeye ni wa ovyo. Kwa hiyo hizi lugha unazosikia, mtu anajisifia nani kama baba, anajisifia nani kama mama. Kwa nini hawezi jisifia nani kama mume, nani kama mke wangu? Maana yake wameshindwa kwenye mahusiano ya ndoa, sasa wanajibanza kwa wazazi. Ukiteleleza ukapeleleza ukaenda kwa wazazi wake, umwambie baba, yaani ninavyomuona mke wako ni mtu mzuri sana. Sema mwanangu, kuwa uyaoni. Sasa huyu baba anayelalamika kwa mke wake, eti hapa kuna mtoto anayejitapia mama yake. Ndio nikasema hii yote ni ubinafsi tu. Basi.
Hicho ni cha kwanza. Hakikisha unaelewa ukitaka kuingia kwenye mahusiano, Mungu amesema cha kwanza kama unataka kuoa na kuolewa, waache baba na nani. Anamaanisha mahusiano yenu na wanadamu wenzako. Ukianza na wazazi, watoe katikati yako na mwenzi. Ukifanya hivyo, umezingatia neno na utapata afya katika ndoa. Ukisema huyu ni mama yangu, wewe tulikutana, kila mtu ni mtu mzima, ungebaki sasa na mama yako, kwa nini ulioa? Mbaki na mama yako. Mtu aliyeoa hawezi jivunia, wa kwanza kujivunia anajivunia mama yake, hata kuwa na akili. Huyo Mungu anayesema haya ndiye anayesema waheshimu baba yako na mama yako. Kuna kazi ya mara pa kuanzia. Rekebisha kipaumbele cha uhusiano. Usipokirekebisha ukaruhusu wanadamu wengine na sio mke ama mume, utapata changamoto kubwa katika mahusiano. Na sio tu mwanaume anayeacha, hata binti ameambiwa kwenye Zaburi ya 45 mstari ule wa 10, sikia e binti, waache watu wa nyumbani mwako na nini. Ameeleza kwenye Zaburi ya 45 mstari wa 10. Jambo la pili linalokusaidia kujua unaishi kwa furaha ama kwa uchungu. Kumbuka hapa natoa tu vitu ambavyo vitakusaidia kuelewa. Jambo la ngapi? La pili ni masuala ya fedha. Nimesema masuala ya nini? Ya fedha. Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 19. Hebu soma. Mimi nataka nikupatie tu vitu vinavyokusaidia kujua ninaishi na mke kwa uchungu ama kwa furaha. Ninaishi na mume kwa uchungu ama kwa furaha. Kote kote. Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 19. Anasema karamu
Karamu, anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko,
kwa ajili ya kicheko, halafu
na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote
huyafurahisha maisha, na fedha. Fedha ina majibu ya mambo mangapi?
yote.
Rudi Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 12 uangalie jeuri ya fedha. Fedha ina majawabu ya mambo mangapi? Yote. Yenyewe haikupatii uzima wa milele tu, alafu haiwezi kukutoa kwenye kaburi, lakini mengine hayo yote fedha ina jeuri. Hebu soma.
Kwa maana hekima ni ulinzi,
Hekima ni ulinzi,
kama vile fedha ilivyo ulinzi.
na fedha nayo ni nini?
Ni ulinzi.
Ni ulinzi.
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umehifadhi yeye aliye nayo.
Fedha ni ulinzi. Na ndio maana mara nyingi mtu akishapata fedha, fedha ina akili ya ajabu sana, inakufanya uone haumuhitaji Mungu, maana inakupatia ulinzi. Mtu mwenye fedha hapa mkoa wa Mwanza ataongea na mkuu wa mkoa muda wowote. Uongo kweli? Wakija viongozi wa kitaifa, mkuu wa mkoa anataka andae hafla fulani, anakuja kwa mtu fulani mwenye fedha fulani, bwana, kuna ugeni unakuja, tafadhali. Anasema mzee, umeishiwa ngapi? Anasema nataka milioni kama 10 hivi niongezee. Alafu anasema hiyo tu mzee, nakutumia sasa hivi. Alafu milioni 10, alafu za kwako chukua milioni 5 za kwenda hapa na pale. Huyo mtu unamgusa wewe? Kwa serikali ya mkoa wa Mwanza utamgusa huyo mtu? Mnajifanya kama mkai Mwanza. Biblia inasema mtu mwenye mafanikio atasimama na kula mezani pa wakuu. Fedha. Kwa nini fedha ni ulinzi? Na kwa sababu ni ulinzi, katika Timotheo ya kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 10, hebu soma usikie. Inamfanya mtu kuwa na jeuri mno. Kumbuka hapa tunaangalia unajuaje unaishi kwa uchungu na mke wako ama unaishi kwa uchungu ama kwa furaha na mume wako. Hebu angalia hapo Timotheo ya kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 10, changamoto katika ndoa.
Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Anasema, hajasema fedha ni mbaya, ila kuipenda.
Fedha.
Kwa sababu jana niliwaambia upendo hauendi kwa vitu, upendo unaenda kwa mtu. Sasa nasema ukitaka upate mabaya ya kila namna, penda nini?
Fedha.
Penda fedha. Sikiliza anasemaje msomaji?
Ambayo wengine hali wakiitamani hiyo, wamefarakana na imani
Wameipenda hiyo fedha. Moja, imewaharibia imani.
na kujichoma kwa maumivu mengi.
Mbili, imewapa maumivu mengi. Sasa sikiliza, we mwanamume ulioko hapa, mwanamke ulioko hapa, wewe unanitazama kutokea sehemu uliopo kupitia mitandao ya kijamii, ukiona mke wako hajui unapataga shilingi ngapi kwenye biashara yako, mume ajui mna shilingi ngapi, yaani kila mtu anaishi kama yuko mwingine Kongo na mwingine yuko Malawi. Ukiona hela zako huyu hajui ziko ngapi na huyu hajui ziko ngapi, huyu huwa anapata kiasi gani, huyu huwa anapata kiasi gani, ila matumizi unatoa, ya nauli unatoa, ya mavazi mnatoa, ya ujenzi wa nyumba unatoa, lakini nani ana ngapi na zikoje, anapataje, ni siri ya kila mmoja. Kwa hiyo unakuta kama ni akaunti ya benki, huyu anajua akaunti ya benki, mwingine ajui ya kwake. Mambo ya fedha, ukiona fedha ni siri kati ya mwili mmoja, mwanaume na mwanamke. Ukiona mambo ya fedha ni siri, ujue unaishi kwa uchungu, unaishi kwa uchungu. Kama hiyo ndiyo siri, unahangaikia kazi za maisha kwa ajili ya nani? Maana ile fungu letu la kwanza la Mhubiri tulilosoma, Mhubiri 9:9, na taabu zako zote unazozitaabikia ni ili uishi na mke wako kwa furaha. Leo umesafiri, umepata ajali, umekufa, na mambo yako ya kiuchumi ni siri. Hivi ulikuwa unaondoka nyumbani unatafuta hela kwa ajili ya nani? Kama sio mume, kama sio mke na watoto ulio nao, ulikuwa unahangaikia kutafuta hela kwa ajili ya nani? Unaishi kwa uchungu. Umeamua kuipenda fedha kuliko mwenzi. Na hivi ndivyo vitu vinavyoendelea kwenye hii dunia. Wanaume nao hela zao wako nazo, wanawake na wao wakishapata hela mume asijue chochote. Kwa hiyo wanaishi watu fulani hapo, ni kama wapangaji wanaopanga chumba kimoja. Unajua bajeti ya mpangaji mwenzako wewe? Unaelewa anapataga shilingi ngapi kwa mwezi mpangaji mwenzako? Hawa ni wapangaji wawili, wajasiriamali wawili walioamua kuishi chumba kingapi? Lakini kwa watu wanajua ni mwili, kumbe wanaishi kwa uchungu. Narudia ndugu zangu, chukua hatua, tafuta ufumbuzi, upate majibu hayo, ili msiwe watu ambao ni wapangaji. Watakudanganya wengi. Oh, usimwonyeshe hela maana atakuua. Auwe mume wake. Labda wewe ni mgeni. Hivi unajua wakati fulani tunalisha utumbo mpaka tunaumeza. Kweli kweli kabisa, wewe ulioa jambazi. Una muuaji pale nyumbani kabisa kabisa, ukaenda kabisa mpaka kwao, wakakaa vikao ili uoe jambazi kabisa. Utakuwa na matatizo. Basi una ujasiri, ulioa mpaka jambazi. Hiyo kitu irekebishe kabla hujalala. Mimi ni kukupatia tu viashiria vinavyokusaidia kujua unaishi naye kwa furaha ama kwa uchungu. Na kama unakaa naye kwa uchungu, hakuna sala ya kwako itakayofika mbinguni, haitafika. Unafanya mambo ya hiana, uwe ni mwanamke uwe ni mwanamume. Kilichofanya mpaka kila mtu ikawa siri yake, kitafute ukipatia ufumbuzi, maana ni mwili mmoja. Na watu watakupampu, watakutia moyo. Wewe unajua maisha ya siku hizi kila mtu kivyake, hiki na kile.
Tafuta ufumbuzi utatue shida hiyo, maana hamuishi kama mwili mmoja, mnaishi kama wapangaji. Na Mungu alisema kwenye Malaki, mimi ni shahidi wa unachoyafanya kwenye ndoa yako, na yeye ni shahidi, na huyo ni mwenzi wa agano lako. Hautatokea hata kama ukifanya hapa kanisani, wanakujua wewe ni mzee wa kanisa, wananijua mimi ni mchungaji, watu wanaona mtu wa Mungu, lakini hiyo ndio jeuri unayofanya kwenye ndoa yako. Wazazi hawaelewi, maana nani anajua mambo ya chumbani kwako? Ndio maana tunashiriki hivi, unaishi naye kwa furaha ama kwa uchungu? Kama ni kwa furaha, hela inakuwaje kiambaza? Jambo la tatu, mahusiano ya kimwili. Naomba ndoa moja ije hapa inisaidie kufanya watu wa Mungu kuelewa kitu hiki. Hebu njoo. Njoo tu. Ha? Njoo tusaidiane kuelewesha watu wa Mungu. Njooni tu hapa. Hakuna wanandoa hapa? Njoo tusaidiane kuelimisha kitu hiki. Njoo tu hapa. Asante. Hii hapa mimi nitazungumza tu kanuni. Ziko kanuni kuu nne. Sogeeni tu hapa kidogo. Nisaidie tu kuelewa hao watu wa Mungu waweze kujua ni nini. Hii ni mojawapo ya dalili inaweza kukusaidia kujua kama unaishi kwa uchungu ama kwa furaha. Nenda Wakorinto ya kwanza sura ya 7, alafu usome mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mimi nitashiriki tu kanuni fulani tuzione vizuri hapo vile vile Mungu anavyoeleza, na itakusaidia kuweza kufahamu vizuri. Mojawapo ya eneo inayoonyesha kwamba hao watu wanaishi kwa uchungu ama kwa furaha. Mungu aliweka kanuni hii. Hebu soma.
Anasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
kwamba ndio, aha, hiyo ni kanuni ya kwanza, Hiyo ni kanuni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inaeleza hivi, mahusiano ya kimwili ni mume na nani tu. Hiyo ni kanuni ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Nje ya hapo inaitwa zinaa.
Fungu la tatu.
Mnanisikia? Nimeambia nitashiriki na ninyi kanuni tu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Ikiwa kinyume na hapo inaitwa zinaa. Mstari wa tatu.
Fungu la tatu anasema, mume na ampe mkewe haki yake.
Sawa.
Na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Aha. Kanuni ya pili inasema mahusiano ya kimwili ni kati ya mke na mume, lakini ile kanuni ya pili inasema ni haki ya mwenzi. Umesikia anachoizungumza? Anaizungumza kisheria. Ni haki. Kanuni ya ngapi hiyo? Kanuni ya ngapi?
Ya pili.
Ya tatu. Soma msomaji.
Fungu la 4. Mke hana amri juu ya mwili wake.
Soma vizuri. Soma vizuri hapo.
Mke hana amri juu ya mwili wake.
Aha.
Bali mumewe.
Ndio.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Hiyo ni kanuni ya tatu. Kanuni gani anasema hivyo? Katika mahusiano ya kimwili kati ya mke na mume hakuna mtoa amri. Umesikia alichokisema? Umesikia alichokisema? Huyu ni kichwa cha mke wake, lakini kwenye mahusiano ya kimwili hawezi leta kichwa. Mke hana amri juu ya mwili wake, mwenye amri juu ya mwili wa huyu mama ni mume.
Mume hana amri juu ya mwili wake. Mwenye amri juu ya mwili wake ni nani? Ina maana huyu anatoa amri katika mwili wa huyu na huyu anatoa amri kwa mwili wa huyu. Maana yake kama huyu ni meja, huyu naye cheo chake ni meja. Kama huyu ni kanali, na huyu naye ni nani? Kanali. Na kanali anaruhusiwa kuwa na silaha. Kwa hiyo na kanali, kuna niwahi kuwa na mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni kanali, alafu mke wake naye ni kanali katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mahusiano ya ndoa hakuna wa kutoa maagizo. Wanaume mpo? Mnaelewa kinachozungumzwa pale? Hakuna eti asimame hapa aseme mguu upande, mguu sawa, mguu upande, mwili legeza. Hakuna mwenye amri hiyo. Hiki ndicho anachokisema. Hii ni kanuni ya ngapi? Ya tatu. Soma mstari unaofuata.
Fungu la 5 anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Inasema hilo ni angalizo. Ngoja kidogo.
Ili
Msinyimane ni angalizo. Natoa tu kanuni. Kwa nini? Yule aliuliza swali kwamba siku ya Sabato ikoje? Nikamwambia umeoa? Sema hamna. Nikamwambia subiri vipimo utakapooa. Wale waliooa hapo wakina nani wanaongoza kunyima? Ni wanaume, ni wanawake? Ni wanawake. Na mmesema kweli kwa sababu wana backup ya biolojia. Ndio kwa sababu hiyo. Aha. Kwa hiyo kwa sababu kila mtu ni bosi, ndio maana akasema msinyimane. Hiyo ni anatoa angalizo kwa kanuni ile ya tatu, kwa kuwa wote ni bosi. Kanuni ya nne, soma.
anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda,
Inahitaji mapatano. Hiyo ni kanuni ya nne ambayo inaeleza wapatane. Kama wapatani, hiyo inataka makubaliano. Ni kanuni ya nne. Ya tano, nilisema nne, ziko tano. Ya tano.
ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Aha. Kwa jiane tena. Kanuni ya tano ni kiasi. Kati ya wanaume na wanawake wakina nane wanaonekana kutokuwa na kiasi zaidi? Wanaume, na mmeko sahihi kwa sababu ya biolojia. Na unajua Mungu ameweka kipimo kwa namna ya ajabu, kwa sababu hii ni principle ya Mungu na inapima uongofu wa watu hao. Na ametueleza kwa nini kiasi, kwa sababu ya ibada. Mojawapo ya maisha ya ibada yanalindwa katika ndoa kwa kuwa na kanuni ya kiasi, makubaliano. Na ndio maana ni vizuri kufahamu. Na ndio maana kesi zingine nyingi huwa zinatokea, lakini chanzo ni chumbani. Na Mungu ameweka zile kanuni zinazodhibiti kwa ajili ya usafi na utakatifu wake. Kwa hiyo ndio maana katika mahusiano ya kimwili ni kati ya mume na mke pekee, nje marufuku. Mbili, akasema ni swala ambalo ni haki, ni haki ya mwanandoa, ni haki. Tatu, akaeleza hakuna bosi wa kutoa amri. Hivyo akatoa angalizo kunyimana, akatoa angalizo pia upande ule kiasi, akaeleza upande ule faraga, inahitaji kupatana, inahitaji kanuni ya kiasi. Miongoni mwa mambo yanayotusaidia kufahamu tunaishi kwa uchungu ama kwa furaha ni mahusiano ya kimwili katika ndoa. Yatadhihirisha kama ni waongofu ama hawana Yesu ndani. Tunaishi kwa uchungu ama kwa furaha. Na ndio maana nikwambia ndoa inamhitaji Yesu ndani. Saikolojia yote wanaweza wakatufundisha watu, sosiolojia watatufundisha, inahitaji uongofu. Mungu ameipatia kanuni, na machozi mengi yanatokana na kutojali kanuni hiyo katika mahusiano. Hiki ndicho ambacho unahitaji ufahamu. Kwa hiyo kama hawa watu ni waongofu wanaishi kwa furaha, watakuwa na mapatano, watakuwa na makubaliano, wataheshimu Na wataishi kwa furaha. Lakini kama hawana uongofu kwa Kristo, swala la mahusiano ya kimwili kwa wanandoa litakuwa swala la huzuni na uchungu. Nilikuwa nasoma kile kitabu cha Nuru kwa Kanisa, lakini pia ni tafsiri kutoka kwenye kile kitabu cha Nyumba ya Mwadventista, The Adventist Home na Ellen G. White. Ameeleza malaika huwa wako chumbani wanaangalia kwa uaminifu. Ikiwa kuna mahusiano hayo mazuri, mbingu zinafurahi. Ikiwa sivyo, inageuka kuwa kituko kwa wanadamu husika. Kwa hivyo hii ndicho kinachoelezwa pale. Sasa wakati naingia hapa, angalia ikiwa mahusiano ya kimwili yanawaletea maumivu, masikitiko, huzuni, mikwaruzano, misuguano, kununiana, kuchukizana, kusemana uongo, kufanya hiki na kile, kuna mahali pa kuanzia. Ujue hiyo inahitaji ufumbuzi wenu, kwa sababu ni jambo jema na Mungu ameliweka lipime na kukagua uwemo wa Yesu maishani mwetu. Jambo la nne, ninaomba mwanamume mmoja aje hapa. Wewe uliyesema hujaoa njoo wakati wa swali. Lala, hajaoa huyo, ngoja aje kidogo. Hii ni dalili ya juu inayochukua ujumla wa hali imekuwa mbaya, na hiyo inaitwa talaka. Naomba usikize vizuri. Kama kuna kitu jamii inahitaji kulia machozi, ni kitu kinaitwa talaka. Inaonekana kushabikiwa sana leo, lakini tafsiri yake ni hivi: gari tunayosafiri inatolewa tairi, ama imetoboka tairi, upepo unatoka. Sasa unashangaa abiria wanafurahije talaka na wako ndani ya hiyo gari? Watafika kweli wanakoenda? Kitu kinachopima ya kwamba hali ni mbaya kwa kiwango cha juu ni talaka. Sasa naomba usikilize vizuri. Simama hapa rafiki yangu. Uko sawa? Aha. Nenda katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 19. Yesu alikuwa anajibu swali la watu fulani muhimu sana, wanaitwa Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa walimu wa Biblia. Na nataka usikilize kwa sababu hii ndio itakayofikia mwisho leo. Usikie changamoto hii katika ndoa zote hizo ni dalili za kuonyesha kwamba hali ni ngumu, ili wewe na mimi tuchukue hatua. Tutawasaidiaje wenzetu ambao wanataka kufikia hatua hiyo? Hebu soma Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 6.
Anasema, basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Anasema Wakimwambiaje? Nitaomba nitumie mfano wenu tu hapa. Wanamuuliza hivi, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Yesu akasemaje?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Akawaambia, Na unajua Yesu wakati anajibu hiyo hoja ya kuachana, ili tupate majibu sahihi, aliwarudisha wale watu mwanzo. Mnakumbuka pia jana katika swala la kufahamu mwanaume anakuaje kichwa, Paulo alijenga hoja katika Mwanzo. Na niwaambieni ndugu zangu wapendwa, ukitaka upate majibu sahihi ya mambo yote yanayohusu mahusiano, rudi kwenye maandiko. Rudi mwanzo. Ukishaacha tu Biblia, ukaacha kule kwenye Mwanzo, utajenga uelewa kwenye saikolojia, utajenga uelewa kwenye saikolojia, utajenga uelewa kwa hawa washauri nasaha, counselors.
Na unaweza ukatoka ukafikiri nimeshauriwa vizuri kabisa. Nisikilizeni ndugu zangu, majibu ya mahusiano yanapatikana kwenye Biblia na hususan kwenye kitabu cha Mwanzo. Nafasi ya mke na ya mume utarudishwa kwenye Mwanzo. Nilikuwa nasoma kile kitabu cha Wazee na Manabii, anaelezea mjumbe wa Mungu anasema kinachoendelea leo. Ngoja ngoja, nafikiri ninayo hapa. Anasema kinachoendelea leo kwa wanawake kudai kuwa viongozi wa familia zao ni matokeo. Tena ameeleza kitu kigumu kweli, kizito mno. Na mimi ngoja nisome tu hapo usikie. Kama una nukuu ni kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 215. 215 na ni paragrafu ya kwanza. Anasema Bwana ameweka mwanamume kuwa kichwa kwa mke wake ili amtunze. Yeye ndiye anayeunganisha familia. He is the husband of the family, binding the members together. Anayeunganisha walioko ndani ya familia pamoja. Even as Christ is the head of the church, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, the savior of the mystical body, mwokozi wa mwili. Let every husband, kila mwanamume who claims to love God, anayedai kumpenda Mungu, carefully, kwa uangalifu, study the requirements of God in his position, ajifunze madai ya Mungu kwa nafasi aliyopewa katika ndoa. Sasa angalia anachokieleza hapa sasa, ambayo ndio nataka usikilize vizuri anachokieleza hapa. Anaeleza jambo hili hapa. Hapa. Hiki ni kitabu cha ukurasa 115 mstari wa pili. Anasema hivi: Hawa alikuwa na furaha alipokuwa kando ya mume wake katika bustani nyumbani kwao pale Eden. Lakini kule kutokujali kwa wanawake wengi, ametumia neno the restless modern Eves, wale wakina Hawa wa kisasa. She was kama ilivyo wakina Hawa wa kisasa, Hawa yule wa wakati ule akajipatia maneno ya kujipa matumaini ya kutaka nafasi ya juu kuliko ile ambayo Mungu alikuwa amempatia. Na kwa kufanya hivyo, sikiliza vizuri, to attempt to rise above our original position. Yule mama alijaribiwa kwenda juu ya position aliyopewa, cheo chake alichopewa. Kipi? She fell far below it. Alipojaribu kunyanyuka juu ya ile cheo alichopewa cha kuwa ubavu, alijikuta anadondoka chini kuliko cheo alichokuwa amepewa. Sasa sikiliza anachokisema. A similar result, ni matokeo yale yale, will be reached, yatafikiwa by all who are unwilling, wale wana wakina Hawa wote ambao hawakubali to take up cheerfully their life duties in accordance with God's plan, ambao hawafurahii kubeba mawajibu wao kama Mungu alivyowapatia. Eti Hawa alipotamani kwenda juu kuliko kichwa, ndipo alidondoka wapi? Na ndicho unachokiona leo, wakina Hawa wa sasa wanaokutaka waende wapi? Wanaishia kuwa vinyago, vituko, vikaragosi. Ndicho kinachofanya tunalia leo, kwa sababu ya tamaa ya Hawa kutoka kwenye position ambayo Mungu amempatia apande juu. Na mnajua ndio hiyo dhambi iliyofanya Lucifer akaanguka, na ndio Hawa aliyoitafuta na akadondoka. Na amesema wakina Hawa wa leo wanajaribu hilo hilo na watadondoka hivyo hivyo. Kwa hivyo aliposema hivyo, sikiliza vizuri. Akasemaje msomaji? Kwa naeleza ndio uweze kusikia. Akasemaje?
Fungu la 5 anasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Anasema ndio, kwa sababu hiyo atamwacha babaye na mama yake, na halafu watakuwa mwili mmoja.
Fungu la 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Basi Mstari wa 6.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwa.
Basi mwanadamu asiwatenganishe. Waliposikia hilo swali kwamba aliyowaunganisha ni mchungaji nani?
Sio mchungaji Semba. Hawa hawajaunganishwa na mchungaji Semba. Wale wachungaji wanahudumu tu. Na ndio maana kwenye ile shahada unayopewa ya ndoa imeandikwa msajili ama kadhi. Kwa hiyo mimi ambaye ninahusika ninafuta ile ya kadhi, ninaacha ya msajili. Yaani hata kama kuna kitu ambacho ninafurahi mpaka leo, hata kwenye sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitambui mkuu wa wilaya, haitambui kadhi, haitambui mchungaji kwamba ndiye anayeunganisha. Inatambua kisheria kama msajili, kama kadhi. Muunganishaji amebaki kuwa nani?
Mungu mwenyewe.
Mungu. Na kile cheti sio cha kwangu, ni cha mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo ndoa, Yesu anasema anayeunganisha ni nani? Na Mungu jamani, akiunganishi hatupatii cheti. Cheti ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa nini? Wenyewe, ili wajue huyu mama ni mke wa huyu na huyu ni mume wake, kisheria watataka wawape nini? Cheti. Sio Mungu. Mungu anasema tu kwa neno langu wanapokuja niwasomee Torati, niwaeleze ndoa ni nini, wanapaswa kuishije. Basi sasa waliposikia lile jibu, angalia mstari wa 7 mpaka wa 10, soma.
Anasema wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka
Anasema wakamwambia, mbona Musa alitoa hati ya talaka?
na kumwacha?
Tena wanasema eti aliamuru. Uongo. Musa hajawahi kuamuru, aliruhusu. Ngoja usikie, soma.
Anasema fungu la 8, akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
Yesu akawaambiaje? Jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi hilo? Kwa sababu ya ugumu wa nini?
wa mioyo,
Kwa moyo.
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu.
Jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua ni hili: talaka ni ushahidi wa ugumu wa moyo. Yaani ukiona dada yako, ukaona kaka yako wamepeana nini na mwenzi wake, usiwaone ni wa kiroho wale. Unanisikia? Ile karatasi kwa upande wa Mungu ni hivi, hawa watu mioyo yao ni migumu. Na tutarudi kule kwa sababu anamwambia Yesu, mbona Musa alitoa? Yesu anamwambia ni ugumu wa mioyo ndio maana mlipeana talaka. Na Yesu amesema nitatoa moyo wa jiwe niweke moyo wa nini? Usifurahie talaka hata siku moja. Kwenye ile Malaki 2 tuliyosoma mstari wa 13 hadi 16, Mungu anasema mimi nachukia kuachana. Halafu leo watu wanashabikia kuachana, halafu watu wanashabikia talaka. Ngoja uone, nataka usikize vizuri leo ili ujue usiposhughulikia haya mambo ya kawaida haya ya wazazi hujawaacha, ya habari ya mambo ya fedha, ya habari ya mambo ya mahusiano ya kimwili, na nimechukua kwa uchache kwa sababu ya muda wangu, mtafikia kwenye talaka. Na msipoifikia kwenye talaka, mtakuwa ndani ya ndoa lakini mumeachana. Muko hapo mnaishi nyumba moja, kama hao walikuwa wanakuja kwenye ibada wakati wa Malaki, hivyo hivyo. Lakini kibaya zaidi ni hivi, hauna uhusiano na Mungu. Hakuna sala ya mwanandoa itakayosikika wakati wanatendeana yana namna hiyo. Wanaishi kwa uchungu kwenye ndoa, wakati Mungu anasema ishi kwa furaha. Ni ugumu wa mioyo tu. Ngoja niwaambie wanawake na wanaume ambao watu wanakaa vikao, wanasuluhisha na kusuluhisha, kanisa linawasaidia, bado ni wagumu. Ni ugumu wa mioyo yao, sio ugumu wa tatizo lililopo. Ni moyo wa mwanandoa ndio mgumu. Basi. Basi. Kwa hiyo kila mtu anajisafisha, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Kwa nini? Hawajui kusudi la ndoa. Lakini wamebaki na ugumu wa moyo, alinifanyiaga hivi, mimi hiki na kile. Kila mtu anavutia kwake. Yesu akasema talaka walipewa kama ushahidi wa ugumu wa mioyo. Jambo la kwanza. Lakini msomaji, endelea.
Anasema lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Fungu la 9, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe
Nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe,
isipokuwa kwa sababu ya uasherati,
labda sababu ni nini tu? Mnakumbuka kwa nini uasherati?
Kwa sababu uasherati kwa mujibu wa Biblia ni kwenda mochwari. Mungu hajawahi weka ngono isiyo na wajibu. Yeyote anayefanya ngono na ni nje ya mke na mume ameenda mochwari. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali, azinie na mwanamke amebaki na akili ngapi?
Hana.
Hata mbili hana. Jamani, hata mbili hana. Amebaki na ya kuvuka barabara, anaangalia magari huko, anaangalia anavuka. Na ya kuvaa nguo asiende uchi. Hivi ngoja niwaambie ndugu zangu, kati ya watu ujue wana akili ama wana akili ni maisha ya uasherati na zinaa. Niwaambieni, yeyote ambaye ni mzinzi ni mwasherati, hana akili, ana kopo. Lakini tuseme ukweli, si jamii watu wazinzi ndio wanaonekana wazuri mno. Hey, watu wenye akili zao bwana. Watu walienda vidato wakasoma, maprofesa, madokta. Tuna madaktari wasio na akili maana ni wazinzi. Tuna wabunge wasio na akili maana ni wazinzi. Na viongozi mbalimbali ambao yeyote ambaye ni mzinzi hana akili, ana kopo. Anavaa suruali, anavaa gauni, anaweka kilemba, anafanya hiki na kama ni mzinzi hana akili. Na sasa uone kwa nini tunaenda namna hii. Ndio maana mambo ni magumu. Tunaongozwa na baadhi ya watu ambao ni hawana akili maana ni wazinzi. Yaani unajua ni kitu cha ajabu. Na hii dhambi haitesi tu nje, inatesa mpaka ndani ya kanisa. Wamevaa mkanda, wamenyosha nguo, ndani ya suti, hawana akili. Wamevaa gauni, wamevaa vitenge. Hapa kitu kinachoonyesha huyu mwanadamu hana akili ni vile anavyoacha maisha ya uasherati na zinaa. Ukitaka ujue zimo ama hazimu, ni swala la ngono zembe. Ukitaka ujue unazo ama huna, usiniambie nilisoma nikapata A. Nitazungumza maneno mengine magumu zaidi, ngoja niendelee hapo. Hicho ndicho nakieleza. Kwa hiyo tungelijua Angereza. Ndio maana tulisoma ile juzi, Mungu akamwambia yule Abimeleki ya kwamba rudisha huyu mke wa mtu, umekuwa mnani wewe? Umekuwa mfu. Kwenye ile Mwanzo 20 mstari wa 3. Umekuwa mfu. Ukiingia kwenye zinaa umekuwa marehemu. Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Hayo tunahudhuria mazishi ya watu, tunaona wanashushwa jeneza kaburini, lakini kumbe huenda tuko hapo ni marehemu ambao hawajashushwa tu, hawajatolewa mochwari. Vijana ambao hawajaoa na kuolewa, uwe na akili. Na hiki ndio kinaeleza. Kwa hivyo akasema isipokuwa tu kwa uasherati, maana uasherati maana yake inanifanya mimi ambaye ni mzinzi ama wewe ambaye ni mzinzi unakosa, unakoma kuwa hai, unakuwa marehemu. Ndio maana yake. Naam.
Fungu la 9 anasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakaye mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini.
Aha. Nawaambia ninyi, Aha. Aha. Azini.
Naye amuoae yule aliyeachwa azini.
Aha. Na azini.
Fungu la 10.
Aha, komea tu kwanza hapo. Yaani ikiwa natoa mfano, huyu mwanaume akamwacha mke wake, alafu akakutana mke mwingine wakaoana, kisa eti mke wake walipishana, mambo yakaenda, wakapeana talaka. Na talaka waliopeana hapo migogoro fulani fulani, na sio uzinaa, sio uasherati uliowafanya wakapeana hizo talaka, ila mambo fulani tu kadha wa kadha wakaachana. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mwisho akapata mwingine, wakafunga ndoa kanisani. Wakati huo mchungaji yuko hapa anasema Bwana awabariki na Bwana awalinde, maana huyo ni maharusi wenye kula ubwabwa na kula ubwabwa. Anasema, anatamka huyu ni mke na mume. Mbingu zinasema hapa kuna wazinzi.
Kwa hiyo hata ukienda nyumbani kwake akasema, Pastor samani, mzee wa kanisa samani, unajua yule mama baada ya kuondoka, huyu ndio nilikuja kuoa, huyu ndio mke wangu. Ilikuwaje? Unajua mama bana, maana kule nyumbani kwao walimyumbisha, anaenda nyumbani arudi, alinitesa hivyo na kunisumbua. Nikamwambia mama njoo, akakataa. Hata kanisa likashiriki, lakini alisema endelea na maisha yako. Sasa huyu ndio nilikuja kuoa naye kwenye kanisa la Kiseke ule mwaka 2000 na nani. Kwa hiyo ndio mke wangu huyu. Yesu anasema hivi, asijitambulishe hivyo, aseme hivi, mke wangu kwa kweli tulipokuwa wagumu wa mioyo, siku zikaenda, siku hizi huyu ndio mzizi mwenzangu tunayezini naye hapa nyumbani. Ndivyo anavyoeleza. Ukioa mke mwingine ambaye sababu za kuachana hazikuwa zinaa, unazini. Ndio anachokieleza. Sasa turudi tuone kule alikosema, mbona Musa alitoa ruhusa? Nenda Kumbukumbu la Torati. Sasa rudi hapa sasa uone ile wanayosema mbona Musa alitoa taraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 24. Hebu soma sasa hapo. Wewe leta nani? Niletee kalamu na daftari na karatasi. Niletee kalamu na asante mama. Niletee hapo.
24.
Kalamu, daftari, karatasi moja tu hiyo inatosha na kalamu moja tu. Aha. Asante. Hebu soma, turudi kule wanakonukuu kwa Yesu kwamba mbona Musa alitoa ruksa kupeana taraka. Unachukua yote hii. Wewe watatudai hela. Hela ulisema ukweli hujaoa. Na mimi nimeanza kuelewa. Ehe.
24 fungu la kwanza anasema, mtu akiisha kutoa mke kwa kumuoa,
Anasema njoo hapa mama. Mtu akiisha kumtoa mke kwa kufanyaje? Mchukue huyo mama uje usimame naye hapa. Ameenda kumtoa kwa kumuoa, amemleta hapa. Ehe. Sogea hapa, sogea hapa.
asipopata kibali machoni mwake,
Baada ya kuishi hapa akaona, oh, huyu sio type yangu. Anaenda kama anarudi, miguu yote ya kushoto. Unajua wanaume wakati fulani na vituko. Yaani sio kwamba huyu mama anazinaa, lakini anaanza kumchambua. Oh, mara ananifanya ananinunia, wewe sio type yangu. Sasa nani alikuletea type ambayo sio ya kwako? Sio kwamba wewe macho yako ndio siku hizi hayaoni vizuri. Sasa akaona neno ovu sio zinaa, halafu
kwa kuwa ameona neno ovu kwake,
eti ameona kitu kibaya kwa huyu mama.
na amwandikie hati ya kumwacha,
Sawa, sawa, sawa.
akamtili
Ngoja. Ngoja sasa hapa. Ukisema unamwacha huyu mama, sasa ndio tunarudi kwenye talaka. Shika hapo rafiki yangu. Amwandikie hati ya kufanyaje?
ya kumwacha,
Andika. Andika talaka. Asante, umemaliza. Ameandika, ehe, afanyeje?
akamtilie mkononi mwake
Mkabidhi kabisa, usimtumie mtu mwingine, wewe mwenyewe umpe. Ehe, halafu
na kumtoa katika nyumba yake.
mtoe kwenye nyumba yako. Mweke hapo. Safi. Amefanya vitenzi vingapi? Cha kwanza mwandikie, cha pili mkabidhi, cha tatu
Ameandika kumtilia mkononi mwake, mtoa.
ehe, endelea msomaji.
Fungu la pili anasema, naye akiisha kuondoka katika nyumba yake,
Anasema huyu mama akishatoka kwenye nyumba yake,
anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine.
hapo ndipo nataka usikie mtego ulipo, kwamba huyu mama anaruhusa kuwa mke wa mtu. Samani, nafundisha tu. Njoo. Sasa huyu ndio anaenda kumtwaa. Sana taraka. Tunajifunza tu, unajua wewe hujaoa. Usije ukatabasamu hapa, mwenye mke huyu hapa. Hebu sema rafiki.
Na huyo mmewe wa sasa
Huyu akaenda akamtwaa. Mumewe wangapi? Huyu ndio mumewe wa sasa. Mume wake wa kwanza ni huyu. Aliona neno hofu, mambo yakazungushana, mara miezi, mwaka, mwisho. Bwana, nakuandikia, nakupatia, na kutoa. Huyu Biblia inasema anaruhusa kuwa mke wa mtu mwingine. Sasa huyu ndio anaitwa mume wake wa sasa. Aha.
na huyo mmewe wa sasa akimchukia
Huyo mume wa sasa, huyu naye akamchukia.
na kumwandikia hati ya kumwacha
Na yeye naye amwandikie hati ya kumwacha.
na kumpa mkononi mwake.
Ngoja, ngoja, ngoja. Andika. Hati ya kumwacha. Mama leo atakusanya hati. Ehe, ameandika.
Halafu afanyeje na yeye? Safi. Haya, mpatie. Mpatie hii hapa, hii hati tu yenyewe. Aha, mpatie halafu mtoe
na kumtoa katika nyumba yake.
Msogeze na yeye pale. Rudi sasa wewe kwenye nyumba yako hii hapa. Aha. Haya, ana hati ngapi? Na wote walifanyaje? Halafu aha. Sasa sikiliza,
Au akifa yeye mmewe wa sasa
ama kama sio kumchukia basi huyu alifanyaje?
amekufa,
Alikufa. Vyovyote, huenda alimchukia naye akamwandikia, ama alikufa huyu mwanamume. Kwa hiyo akajikuta yule mama amebaki tena hivyo alivyo. Aha.
aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena,
Ndio. Mume wangapi? Asije akasema nimekaa nimejitafakari, nafikiri sikufanya maamuzi mazuri. Sasa mama fulani, naomba tu uje tukae tuendelee kulea watoto. Mume wake anasema huyu mume wake wa kwanza asiende kumchukua. Kwa nini?
akiisha kutiwa unajisi.
Kwa nini asimchukue mke wake? Mke wake alikwisha tiwa nini?
Unajisi,
Nini maana ya kutoa unajisi hapo? Alikuwa anazini hapa. Sikiliza, Biblia ilisema wakati huyu anamwacha yule mama anaruhusa awe mke wa mtu. Hapa Musa anasema hakuwa mke halali wa huyu, ila alikuwa anatiwa.
unajisi.
Maana yake ni kwamba talaka ya mume wake wa kwanza haikumruhusu kuwa mke kwa huyu mwanamume, ila ilimruhusu kuwa mzinzi anayetiwa unajisi. Naomba usikize vizuri sasa. Kwa nini anasema hivyo msomaji?
Anasema kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana.
Hayo ni machukizo mbele za Bwana.
Kwa hiyo usiitie dhambini nchi
Usiitie dhambini nchi.
akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi.
Na sasa maana yake nini? Naomba usikilize Yesu alivyoeleza kwenye Mathayo sura ile ya 5:31 32. Soma hapo sasa ndipo wasikie. Kwa nini Musa anasema huyu mama anaruhusa kuwa mke wa mtu mwingine. Sasa amechukuliwa na huyu baba, halafu pia amemchukia. Halafu anasema huyu asiende kumchukua, maana hapa alikuwa anazini. Sasa kuna uhusiano gani wa kumpa taraka na kuwa huru kuolewa na mume mwingine, halafu bado aambiwa asimchukue maana alikuwa anazini? Angalia Yesu alivyoieleza katika ile Mathayo sura ya 5 mstari 31 32. Alisemaje?
31 anasema imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na mpe hati ya talaka.
Anasema kwamba si unaona na nukuu hiyo kumbukumbu kwamba mtu akimwacha mkewe ampe hati ya aha.
Talaka.
Soma msomaji.
Lakini mimi nawaambia,
Yesu akawaambia,
kila mtu amwachaye mkewe
kila mfano tunaotumia hapa, akamwacha mkewe,
isipokuwa kwa habari ya uasherati,
sababu tu iwe ni kwa uasherati.
amfanya kuwa mzinzi na amfanye kuwa mzinzi.
Kama sababu sio uasherati, utamfanya mke kuwa mzinzi.
Na mtu akimwoa yule aliyeachwa
Na huyu akasema ni mama umeachwa na talaka unayo. Haya, na yeye akaenda akamchukua. Huyu anaitwa nani?
mzinzi.
Na huyu naye akaitwa nani?
Mzinzi.
Na nani amemfanya mama huyu kuwa mzinzi?
Mume wa kwanza.
Naomba msikize vizuri. Wanaume wote waliooa, ukimwacha mke wako na sababu sio zinaa, yule mama akaenda kwao ama akabaki hapa jijini Mwanza, akaanguka kuwa muasherati, mzinzi, dhambi ya zinaa ya yule mama itaandikwa kwa jina lako. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, ndio maana Yesu anasema kitendo cha kumwacha mke wako ukamwandikia talaka ambayo ni ugumu wa moyo, amfanya kuwa mzinzi. Kwa hivyo anayemfanya yule mama kuwa mzinzi ni mume wake.
Na kuna wakati ndugu zangu unakuta wajumbe wa baraza la kanisa walio wengi ni ndugu zako. Mke mmekaa naye wamesuluhisha, mama harudi. Simu zimepigwa, mama anasema mimi huko sirudi. Mama uje kwa mume wako. Wakati huo mume ndo amebaki hapa Kiseke, mama ameenda kule Shungushabawawa. Mama kurudi hataki. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, wa sita, wa saba. Kwa kuwa wachungaji wanabadilika, amekuja mwingine, na wale wajumbe wa baraza wakubwa ni ndugu zake na huyu mwanamume, na kwa kuwa mwanamume yuko hapa kanisani ndio anaonekana anajadiga resoni kama mtunzi. Unajua kuna watu. Kwa hiyo mwanamume hapa anang'aa, anasafishwa mpaka anakuwa kama amesafishwa na isopo. Mwisho unasikia watu, jamani, tutumie hekima. Maana mke mwenyewe hata wa mashemasi walizungumza naye amekatalia kwao, anaendelea na biashara zake tu, si mara fulani. Wazee wameshazungumza naye hakuna. Mchungaji naye mpaka alizungumza naye, wakaketi naye akasema mimi sirudi. Unajua, tuangalie, msije mkamfanya mtu wa Mungu akakosa mbingu. Sasa mimi najiuliza, hivi kuoa nao ni lango la kwenda mbinguni? Yaani mimi nashindwa kujua. Eti tuone, unajua msije mkafanya watu wa Mungu akosa mbingu. Huyo ameshaikosa mwenyewe, maana ni mgumu wa moyo. Eti kwa kuwa tunaye leo Kiseke na walio kwenye baraza na washiriki wengi ni marafiki zake, kwa hiyo kanisa linamsafisha mwanaume na linamchafua mke wake ambaye harudi. Kisha ndoa inatangazwa, panda pole pole, panda pole pole kaka, ni mwendo wa ndoa, ni mwendo wa ndoa. Ana mere na meremeta, suti yake imetoka ng'ambo. Kwa hiyo watu wanaomeremeta hapa wana mere, kumbe Mungu inasema hawa ni wazi, ni wazinzi sana. Yaani unajua wakati huo kanisa kabisa wameungana, ndugu yetu Mkristo ameoa, maana mke wake alikataa kurudi, huu ni mwaka wa 7, wanameremeta. Kumbe ni wazinzi, wanakwenda kwenye zinaa. Ngoja niwaambie siri, kanisa punguzeni spidi. Haiwezekani huyu mama, njoo mama, njoo. Haiwezekani huyu mama wakubaliane kuoana na mume wake wakiwa vijana, huduma ikafanyika, wakaishi pamoja. Siku zikaenda, huyu mama akakataa, akaondoka, na wanafanya ushauri kurudi, amekataa. Halafu sisi kama kanisa tunamtakasa huyu mwanaume na tunamwona mwanamke ni mchafu kwa kuwa yeye mama amekataa kurudi. Na waambieni swali jamani, wewe kama unakaa kwenye kichuguu na umegundua kwenye kichuguu kuna nyoka, utarudi? Ni vizuri kanisa lijiulize, kwa nini huyu mama hataki kurudi kwenye kiota chake? Si ujue tu mume wake ni nyoka. Na kanisa linawatakasa wanaume kama hao, na wanaingia kwenye ndoa wanapanda pole pole, lakini ni wazinzi na wamefanya wake zao. Na wengine wakishavuruga hivyo, unabaki kumwombea mume wako, mke wako aanguke kwenye zinaa ili ujipange hapa, mke wangu amezini alipokuwa ameenda kwao. Nendeni pole, nendeni pole. Kanisa litakuwa limefanya usaliti. Nenda pole pole katika jambo hilo. Hii ndio Yesu alichosema. Kumbe ile taraka ya Kumbukumbu la Torati haikuwa halali ya huyu mama aolewe, ilikuwa ni uthibitisho wa ugumu wa mioyo, sio kuolewa tena. La pili, yule mama akizini, ijulikane ya kwamba amefanywa kuwa mzinzi na mume wake wa kwanza. Na ngoja niwaambie siri, hizo ndizo taraka zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni talaka za Kumbukumbu la Torati 24. Haimruhusu mtalaka kuoa na kuolewa tena isipokuwa mke wake ama mume wake alianguka kwenye zinaa na kanisa na ushahidi. Vinginevyo wana karatasi linalowataja ni wagumu wa mioyo. Na lile karatasi mliopewa mahakamani haliwaruhusu ng'o katika Biblia kuoa tena ama kuolewa tena isipokuwa kama ilitokana na zinaa. Mwenye sikio na asikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu atuokoe na atusamehe.
Fanya kinachowezekana kushauri wale kwenye changamoto za ndoa wabaki na neema ya Yesu, waache ushupavu wa mioyo, waache ugumu wa mioyo, na Yesu yuko tayari kuwatakasa. Vinginevyo watapoteza mbingu wakiona. Na ndio maana akaeleza kwenye ile Wakorintho ya kwanza 7:10 na 11 akasema waliokwisha kuoana wasiachane, na kama wakiachana hawafai kuolewa na mtu mwingine ama kuoa na mtu mwingine, wakae hivyo hivyo, na wakitaka kuingia kwenye ndoa wapatane, warudiane. Haijawahi badilika mpaka leo. Neno la Mungu haliwezi kupambana na sheria za duniani, liko juu. Neno liko juu. Na watu wanaofanya uchafuzi huu msiwaone ni watakatifu. Ukiferi kwenye ndoa unaferi safari ya kwenda mbinguni. Acha jeuri, usilete jeuri kwenye ndoa kwa mke wako na mume wako, utapoteza mbingu. Kwa sababu ukiferi kwenye kutii unamwambia ulimwengu kanisa sio tiifu. Ukiferi kumpenda mke wako unawaambia ulimwengu Yesu hana upendo kwa kanisa. Je, utafanya hivyo na kudiriki halafu mbingu zikunjuke uingie mbinguni siku Yesu akija? La! Yesu alisema usikubali kuwa mgumu wa moyo, kwa kuwa bado uko hai, unaweza kurekebisha mambo. Na jioni hii mchungaji ataomba kwa ajili yetu, mchungaji Isaac Marembo. Na kama ni shauku yako, kuna ndugu yako mahali fulani, naomba Mungu akusaidie. Wewe ni mzazi, wewe ni shemeji mtu, wewe ni kaka, ni nani, na unafahamu watu wanaishi kwa uchungu na pengine wanataka kufikia njia nyembamba ya kuachana, wanachonga kitu kigumu ambacho kitawaondoa katika mpango, na unaomba Mungu akusaidie warejeshe watu wake kwenye kweli hii, ama ni wewe mwenyewe Bwana awe pamoja nawe kwenye changamoto hizo, ili moyo usiwe mgumu, urudi kwenye kanuni ya mahusiano. Yesu yuko tayari kusafisha maisha yetu. Ikiwa ni shauku yako, simama na simama pamoja nami. Ikiwa uko pale kwenye mitandao na tusikiliza, simama. Changamoto katika ndoa, bado Yesu ana ufumbuzi. Tusiwe mgumu wa moyo na sikanyage barabara ambayo sio sahihi. Tafadhali, unahitaji msamaha huo, unahitaji uponyaji katika majeraha. Wakati mwingine wenzi wetu wanatujeruhi, wanatuumiza. Unahitaji moyo wa ujasiri ili usije ukamfanya kuwa adui, usije ukakanyaga pabaya. Unahitaji ushindi katika changamoto unazopitia kwenye ndoa. Tembea tu hapa na sala ya jioni ya leo. Mungu wetu akatutendee. Tembea tu uje hapa katika jioni ya leo. Tembea kama Mungu nisaidie niwe shujaa katika mahusiano, na kwamba ni kijana, haya yakusaidie kabla haujasema ndio nakubali awe mume wangu na mke wangu. Uelewe upana huu. Mungu awe pamoja nawe na akushindie katika safari hii ya imani. Tembea tu hapa na pasta ataomba kwa ajili yetu, akuponye na akusamehe, akugange maumivu unayoyapitia katika changamoto ya ndoa, akupatia ushindi ili niwe na moyo usiowajiwe katika mahusiano yenye uhusiano. Pastor, karibu.
Yesu kwetu ni rafiki, ubeti wa kwanza tuimbe wote.
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia, ukiomba kwa Baba hae maombi asikia, lakini twajikoseshwa,
twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu dua alisikia. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu wa milele, tunakushukuru sana kwa sababu unatupenda.
Amen.
Na tunakushukuru sana kwa sababu shauku yako ni kutuokoa. Na jioni ya leo kwa namna ya kipekee kabisa umeziweka wazi changamoto mbele yetu ili nasi tushuhudie, lakini kwa upole na upendo utuvute karibu na wewe tujifunze kutoka kwako.
Amen.
Baba yetu, jina lako na litukuzwe.
Amen.
Ni ukweli na ni dhati kabisa ndani ya mioyo yetu tunajihisi hatia kwa sababu kwa namna moja au nyingine yawezekana mahali fulani tulitenda kwa hiana, yawezekana mama fulani, baba fulani, kijana fulani alitenda isiyofaa kwa mwingine. Kristo, jioni ya leo tunakuja kwako tukikusii kwa unyenyekevu mwingi, Baba tusamee na utupokee tena.
Amen.
Wewe ndiye unayejua kutuganga mioyo na wewe pekee ndiye unayejua kesho yetu. Tunakusii na kukuomba tuongoze katika haki yako, tujifunze kutoka kwako, tusishikilie misimamo yetu binafsi itakayotupelekea kuwafanya wengine kuanguka na kupotea.
Amen.
Tusaidie Kristo, na kama tulifanya hivyo, tunakusii kama kanisa, kama familia, kama mtu mmoja mmoja, Kristo, tulioko hapa Kiseke na mahali pengine mbalimbali, tunakuomba Baba yetu, jioni ya leo tusamehe.
Amen.
Tunatumia fursa hii Kristo, kila mmoja kimoyomoyo kukulilia wewe uliye Baba yetu, uliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, unayetamani tukaishi nawe mbinguni. Kristo, tubadilishe kupitia semina hizi za familia, tufanane na wewe na tufae kuishi na wewe mbinguni.
Amen.
Jioni ya leo Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji wetu Paul Semba. Hekima yako, kweli yako umeidhihirisha kupitia kinywa chake, na Kristo tunashuhudia ukinena nasi, ukituongoza tukaishi kwa uadilifu, kwa sababu ndiyo tabia pekee itakayotufaa sisi kuingia katika malango ya milele. Na hivyo tunakusihi Kristo, njoo tena kesho ukiwa na ujumbe mwingine kwa ajili yetu tukaurithi uzima wa milele. Tutakapotoka hapa Kristo, endelea kutupatia tafakari njema kuanzia mkubwa hata mdogo. Roho wako aendelee kuzungumza naye, lilo wajibu wangu, lilo wajibu wa mtu fulani, Kristo tukatekeleze, ili kusudi familia zetu zikawe zenye furaha na baraka tele.
Amen.
Baba, jioni ya leo tunakusihi na kukuomba, pokea sala za kila mmoja anayeomba kimoyomoyo, na ombi hili kwa pamoja likawe dhabihu yenye harufu njema katika kiti chako cha enzi.
Amen.
Na yote Kristo yakatendeke sawa sawa na mapenzi yako, kwani ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Mungu atubariki, atusamehe na atuponye majeraha yetu. Amen.